Zumba, mimi nimepata wazo.
Zumba.
Ikombe. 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 Ikombe.
Figiri. Zembwa.
Figiri.
Zembwa.
Ikombe. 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 Ikombe.
Mtukufu Bantu, kwenye nyumba hii hakuna mtu.
Ikombe.
Wanazaliwa wakiwa na thamani, lakini kuna wengine wanazaliwa wakiwa wana thamani, huwa wanatafuta uthamani. Mimi ni Bantu wa kijiji cha Ikombe, lakini mtabibu wangu mzuri sana wa kijiji hiki. Nimependa utani wako, alafu kwenye mambo ya msingi ukiyaletea utani unajua kwenye jambo la msingi linahitaji utani kama huo. Mtabibu wa kijiji cha Ikombe umetukuka. Napenda sana utani.
Figiri.
Zembwa.
Chifu wangu, baba yangu, uhali gani?
Hali yangu kama muionavyo sio mbaya sana.
Pole sana babangu, utakuwa sawa.
Jana sikuwa sawa na nilikuwa sihitaji kuongea na mtu yoyote. Mnaweza mkazungumza shida yenu sasa.
Chifu wangu, kijiji kimekuwa na minong'ono mingi sana.
kuhusiana na umwagikaji wa damu za wanakijiji ambao hawana hatia. Hivyo tunashindwa hata kuwatazama watu wetu.
Sijakuelewa. Unamaanisha nini?
Kijiji kinanuka damu baba.
Unanitukana?
Hapana baba, alikuwa hana maana hiyo, utakuwa hujamuelewa. Ni kwamba tulikuwa tunaomba ongea na kaka Bantu, umwambie aache kumwaga damu za wanakijiji ambao hawana hatia. Inatunyima sana raha sisi na inatukosesha amani. Tunashindwa hata kutembea hapa kijijini kwa sababu ya makosa yake yeye. Tunaogopa tutaficha wapi hizi sura zetu, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye anaumiza sana wanakijiji, na hiyo tunapelekea wanakijiji wanatuchukia sisi. Nilikuwa nakuomba babangu, wewe anakuelewa sana, ongea naye aache kutesa wanakijiji, hata sisi inatuumiza sana.
Hiyo ndio ilikuwa maana yangu baba.
Mnaweza mkaenda. Fanya haraka, mnaweza mkaenda.
Wewe ni nani? Maana wameingia watu humu ndani hawajakutoa nje. Unataka kuniambia hawajakuona? Eh? Sinaongea na wewe. Naomba niambie wewe ni nani? Niambie. Afu sitaki unitazame, sitaki unitazame, unasikia? Nataka uniambie wewe ni nani na kwa nini unataka kunichanganya? Eh? Wewe unapoendelea kunitazama naendelea kupata hasira, nitakubashua vibao mimi, nitakupiga piga mimi wewe. Jinga mkubwa. Nitakuua mimi wewe. Nitakuua. Sasa natoka. Nikute umemzuru mke wangu. Nitakupoteza nakwambia.
Baba.
Kiukweli chifu hayuko sawa.
Alafu mbona tangu baba ameanza kuumwa mabadiliko yamekuwa mengi sana.
Lakini hata hivyo, hapo awali kipindi baba yeye ndo alikuwa mwenye kauli ya mwisho, hapakukuwa na mambo magumu kiasi hiki.
Inapaswa tufanye jambo, kwa maana maneno ya yule mtabiri yataelekea kutimia. Inabidi tufanye jambo.
Na inatakiwa tuwe makini sana, kwa sababu wanakijiji hawatakiwi kujua lile ambalo liliongea mtabiri.
Sio wanakijiji tu, hata Bantu hapaswi kujua hili. Na ufunge huo mdomo wako.
Ikombe, ikombe.
Ndugu zangu, hivi wote ni mashuhuda wa hichi alichokifanya Bantu?
Ah, ndugu, ule ni zaidi ya ukatili, tena unyama. Unawezaje kumkata kichwa mkewe mbele ya halaiki ya watu? Si ni ubaya zaidi jamani?
Toka tumezaliwa tumezoea kuishi kwa mabavu. Nani asiyojua ukatili wa Bantu hapa kijijini? Toka asimamie hiki kijiji ameua watu 7, na mimi nimeshuhudia vifo 4, na hiki cha mke wake ni cha 5 sasa.
Namuonea sana huruma yule atakayepata bahati mbaya kuolewa na Bantu hapa kijijini kwa sasa. Maana sijui.
Na Bantu ana kawaida ya kupenda mwanamke mzuri. Kwa hiyo binti atakayekuwa mrembo kuliko wote hapa kijijini ana bahati mbaya sana.
Ah, jamani, mjadala ushakuwa mkubwa huu. Naomba tuondoke.
Kwa kweli.
Nini? Nini? Adela, Adela, naomba unisikilize. Usipige kelele, usipige kelele. Usije akatukamata. Kuwa makini. Hakikisha mdomo sio kuponza kichwa. Maana hapa kijijini hakuna anayejua kuhusiana na huyu mtoto. Kwa hiyo kuwa makini. Afu hawezi kutuzuru, ni mtoto mdogo sana. Twende. Ah, utalala hapa nje. Sema kama utalala nje hapa. Acha ujinga na.
Mzembwa.
Ndugu zanguni, mkisikia watu wanafuata kukatwa vichwa, basi ni sisi hapa.
Hi? Kwamba unataka kusema ametusikia tunapoongea?
Ndugu zangu, atakuwa ametusikia. Kawaida ya Bantu akifanya tu ndio ameshasikia kitu ambacho sio kizuri kwake.
Jamani, tuondokeni.
Mke wangu, mbona umechelewa kuitika wito wangu kwa wakati?
Samahani mume wangu, sikuwa jirani na hapa, ndio maana sijafika kwa wakati. Nisamehe kwa hilo.
Mke wangu, ni damu gani zinazomwagika kutoka kwenye kijiji changu za watu wasio na hatia?
Damu gani tena mume wangu? Mbona tangu maradhi yako hakuna mtu aliyefariki kwenye hichi kijiji? Wewe hizi taarifa umezikuta wapi?
Mke wangu, taarifa hizi nilivyozipata ziliniongezea ugonjwa wangu. Hawa watoto ni wapuuzi eh? Hawana chujio. Wangekuwa wanachuja kabla hawajaniletea mimi hizi taarifa. Mke wangu, hawa watoto wanataka waongoze wao hiki kijiji, si ndio?
Bila shaka hizi taarifa aliyekupatia ni Dedani.
Na ndugu yake ndio walokuja hapa na wakanipa hizi taarifa,
Mimi nitajaribu kuzungumza nao. Wasikuletee maneno kama haya. Watakuua mume wangu.
na ndicho wanachotaka. Wanataka nife, wanataka nife ili wao waongoze hiki kijiji, si ndio? Ndio maana nampenda kijana wangu Bantu. Ana mambo ya kijinga kijinga, anaga mambo ya kijinga.
Ni kweli mume wangu. Bantu hawezi kufanya vitu vya kipumbavu kama hivi. Mimi nitakaa nao chini. Wale ni watoto wangu. Watanielewa tu.
Basi waambie siku nyingine wasilete mambo ya kipuuzi hapa kwangu.
Watanielewa tu.
Sawa.
Zembwa Zumba, najua fika unanijua vizuri sana, na hii mvua haijanifanya mimi nishindwe kukufuata wewe, ila hivi ninavyoloa ni kwa sababu yako wewe. Umeamua kucheza mchezo, si ndio? Na kumdanganya mwana wa chifu kwamba yule mgeni haupo naye wewe, hali ya kuwa unajua fika kabisa kwamba mwana wa chifu ni mtu hatari sana, ila akicheka anakuwa mtu hatari zaidi. Sasa basi, kwa kile ulichokifanya, endapo kama mwana wa chifu kitakuwa kimemgafirisha na akanifanya kitu chochote kibaya, Zumba, utalipia. Sasa basi, sina mengi ya kukwambia. Nginja nginja hiyo inayofuata tutapoteana.
Figili,
Mzee Mbwa, vipi? Mbona uko hivyo? Una shida gani?
mimi nachanganyikiwa sana unajua.
Nini kinachokuchanganya?
Bado swala la huyu mgeni ambaye ameingia hapa kijijini linazidi kunisumbua sana akili yangu.
Swala la kuhusu huyo mgeni, si bado anatafutwa? Na ikiwezekana uende kwa mtabibu wa kijiji atuelekeze hili swala likoje.
Halo.
Mama, mtabibu alikuja mwenyewe hapa akanihakikishia kwamba anafahamu mgeni aliko, lakini cha kushangaza zaidi tulifika mpaka hapo ambapo anasemekana yupo huyo mgeni na tulikuta patupu. Hilo jambo linanitia wasiwasi sana. Ni kwa nini huyo mgeni amekuja katika himaya hii ya kijiji cha Ikombe?
Inabidi mtabibu hafatwe aletwe hapa atuambie swala la kuhusu huyo mgeni likoje, kwa sababu hatuwezi kukaa na mtabibu hapa kijijini alafu kuna ugeni unaingia tu na yeye hajui.
Ndio, mimi nitamuita mtabibu, alafu nitamsamehe.
Naheshimu maamuzi yako mwanangu.
Figiri.
Mzee Mbwa.
Unajua chifu kabla hajalala nilimwambia akanipuuza. Amambo galala wolowolo.
Zamani za zama alisikika shujaa mmoja akisema, Eloi Eloi, mbona umeniacha? Ujue maji yalikuwa yameshafika shingoni. Ewe shujaa mtabibu wa kijiji cha Ikombe, unaweza kuniambia ilikuwaje kuwaje mpaka tukamkosa mgeni ambaye ilitakiwa tuwe tumempata?
Mtukufu Bantu, mwana wa chifu wa kijiji cha Ikombe, nakosa namna ya kukwambia kwamba imekuwaje tumemkosa yule mtu pale, lakini katika utabiri wangu wa hiki kijiji cha Ikombe, toka nimekabidhiwa na mababu na mababu wa kijiji cha Ikombe, sijawahi kosea hata siku moja kwenye utabiri, na sijawahi kukosea hata siku moja kwenye masuala yangu yote ya uganga. Lakini nashindwa kuelewa, mtukufu Bantu, imekuwaje na imekuwa vipi na hii imekaaje kaaje, sehemu ambayo mtu nimemshuhudia na kumuona na kukuita wewe kama kiongozi wangu, mtoto wa chifu, ukamchukua yule kijana ili kumaliza hii hadha ya kijiji chetu, lakini tumemkosa, hayupo. Nakosa neno, nakosa cha kusema. Mimi nadhani mtukufu Bantu, niliteleza tu, ndakuwa niliteleza mtukufu. Niliteleza mtukufu, kwa sababu ni kweli alikuwepo pale, lakini nashindwa kuelewa imekuwaje hamjamuona.
Safi. Kumbe uliteleza. Vema. Kuteleza sio kuanguka. Mbaya zaidi ungekuwa umeanguka. Weka hapo kwenye pacha kiganja chako cha mkono wa kushoto nikitizame.
Bantu. Bantu.
Ikombe.
Tizama kiganja kile ni cha kwako.
Bantu.